Nataka kuweka tunaweka mpango ya nyumba 20,000 hapa Kakamega, na mimi nahitaji vijana 30,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Chekalini, mko tayari? Tunahitaji carpenter, tunahitaji engineer, tunahitaji carpenter, tunahitaji mason, tunahitaji yule electrician, tunahitaji architect, tunahitaji watu wengi wa kufanya kazi, hata mtu ya mkono tunahitaji. Tunaelewana? Hiyo ni kazi yetu ya kwanza. Ya pili, nataka tena mnisikize. Tumekubaliana na huyu mjumbe wenu, kwa sababu mimi nimeenda duniani kote, nimeenda Marekani, nimeenda Ujerumani, nimeenda Ufaransa, na wamekubali kutupatia nafasi ya ajira kwa digital jobs, na ndio sababu hawa wabunge wamepitisha sheria mpya ya CDF, na mimi nimeweka sahihi sheria mpya ya CDF ambayo itamruhusu kila mbunge ajenge ICT hub katika kila ward katika taifa letu la Kenya. Hapa Lugari, huyo muungwana ako na miezi 4 kujenga ICT hub ya watu wa Lugari. Akimaliza hiyo ICT hub, mimi nalete kompyuta, mimi naunganisha internet, mimi niko na walimu wa kufundisha hawa wangwana, na baadaye tunapanga ajira ya hawa vijana. Watakuwa wanafanya digital job hapa, kampuni iko Marekani, kampuni iko Ufaransa, lakini wanalipwa dola wakiwa hapa Lugari. Vijana wa hapa mko tayari? Vijana wa hapa mko tayari? Mutajipanga hapo eh? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Ikipatikana digital jobs unafanya, ikipatikana pale kwa housing si utafanya, ingine hapa katikati ikipatikana si utafanya. Ile mimi sitaki mfanye tu ni ile ya Sigalame. Sijui alisemekana, sijui ni Sigalame anafanya sijui kazi gani ambayo haijulikani ama namna gani, lakini hii kazi ingine yote tufanye nini? Tupange. So tumeelewana ndugu zangu watu wa Kakamega. Ndio mnaona mimi nimesema ya kwamba kwa vyovyote, as a nation we must deliberately, intentionally have a program to create jobs for the young people of our nation, because they pose an existential threat to us if they are unemployed. And that is why we must be deliberate, and that's why we have a plan. Mwisho, nimekubaliana na governor kwamba ile mambo ya matibabu, bado kuna watu wengi wanauza mali yao, wanauza ng'ombe, wanaenda kulipa bili ya hospitali. Bili imekuja 1,500,000, 500,000, 100,000. Ni kweli ama si kweli? Kuna hata watu hapa hata ile 500 ya NHIF kuna wengine hawawezi kulipa, si ndio? Sasa tumetengeneza sheria mpya, tumepitisha sheria 4 mpya, na hiyo sheria 4 inasema mambo manne. Ya kwanza, tumekubaliana na county government, kila kijiji, mnisikize, kila kijiji kutakuwa na community health promoter. Ndio hawa, mnaona hawa community health promoter kwa kila kijiji. Hawa community health promoters ni mpango kati ya Governor Barasa na mimi. Tumesema hivi, ili tuzuie magonjwa yasiletee sisi matatizo, ile magonjwa tunaweza kuzuia hata kabla mtu hajaenda hospitali, tutume hawa community health promoters wakupimie pressure, wakupimie sijui nini, waangalie mambo yako na wakupatie advice vile mambo mawaidha vile utasonga mbele. Hawa community health promoters hapa Kakamega tuko na 4250, Barasa ananiambia. Mimi nimetoa milioni 120 kupatia hawa kits, wawe na vifaa ya kupima mambo ya matibabu, all of them. Tunaelewana? Na huyu Barasa na mimi tutakuwa tunawalipa marupurupu kidogo kidogo kila mwezi. Sawa sawa. Zamani walikuwa wanafanya free, lakini tumeona hapo kwa free iko na matatizo kidogo, si ndio? So tumepanga panga hawa kiasi. Mnanielewa? Ya pili, tumekubaliana ya kwamba mambo ya wananchi kuuza mali yao, ng'ombe, plot, shamba, ati kwenda kutibu watu hospitali, tumesema hiyo tunataka kufunga. Tumetengeneza hazina mpya Ya Chronic Illness Fund ambayo itachangiwa na serikali ya Kenya. Kila Mkenya mwenye ugonjwa saratani, mambo ya hypertension, mambo ya diabetes na ile magonjwa ingine iko na kisirani na kiburi ambayo inasumbua wananchi, tumesema sasa italipwa na hiyo hazina maalum ambayo tumetengeneza. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu, nataka mnisikize. Jambo la tatu, tumekubaliana wale wananchi saizi wanalipa NHIF shilingi 500 na mapato yao iko chini, tutawapunguzia kutoka 500 mpaka 300 kila mwezi. Tumekubaliana? Ya nne, tumekubaliana kuna wananchi hata hiyo 300 hawana pesa ya kulipa. So tumesema yule mtu wako chini sana, na wewe usijifanye huko chini na huko na pesa. Tumesema yule mtu wako chini sana, yule ambaye hana uwezo kabisa, na tuko na njia ya kupima, usijifanye ati utakuja hapo useme hapana, si ndio? Yule mtu ambaye hana uwezo kabisa tutamlipia kama serikali, ndio kila mtu awe na bima ya afya. Uende hospitali utibiwe, ugonjwa iwe hii ama ile ama ingine, umaliziwe, uende nyumbani bila ya kulipa pesa yoyote. Mnataka tuendelee na hiyo plan ama mnataka kuendelea kuuza maplot? Tuendelee na hiyo mpango ama mnataka kuendelea kuuza ng'ombe? Tuendelee na hiyo? Hiyo tumepanga. Hawa wabunge wamenipitishia sheria. Lakini kuna watu wako na kisirani hii Kenya, mimi sijui. Ati wameenda kotini ati kuzuia hiyo. Sasa mimi nashangaa nyinyi, sijui wanaongozwa na shetani ama wanaongozwa na nani? Wewe utaki mwananchi wa chini huyu alipiwe na serikali. Utaki tuwe na hazina watu wasiuze ng'ombe tuwalipie. Utaki tupunguzie huyu mwenye analipa 500 ikuwe 300 kwa sababu mapato yake iko chini. Wewe unataka nini? Hiyo watu si washindwe? Washindwe ama namna gani? Si washindwe? Tunaelewana jameni? Ati kuna mtu anataka kwenda kuzuia huko kotini ati hawa vijana wasipate kazi. Wewe unataka hawa vijana wamangamange madukani na kule kijijini ndio upate faida gani? Si hawa vijana tuwapange na ajira? Si watatusaidia kuchangia mambo ya kupeleka Kenya mbele? Hiyo ndio mpango mimi niko naye na nitasukuma. Nitasukuma kusukuma. Hawa watu nitawakalia ngumu. Ama mnasemaje? Ama mnataka ati nifanye negotiation ati hawa vijana warudi nyumbani wakae kwa madukani? Hapana, hapana, hapana. Hapana. Wacha nisukume hawa ama namna gani? Ndio tukijenga soko kama hii watu wawe na pesa ya kuja kununua bidhaa hapa, kwa sababu tumewapanga hawa vijana na ajira. Kakamega tumeelewana? Tumeelewana? Mnasema tutembee hiyo barabara? Lakini kuna maneno mengine tutakuja kuongea siku nyingine. Si ndio? Wacha tufanye tu hii ya kazi kwanza. Si ndio? Tupangane hapa kwa kazi. Maneno ya siasa iko siku yake. Si ndio? So otherwise mimi wacha niseme jambo moja la mwisho. Kule Nairobi.